Story sasa hivi kubwa kwa upande wa industry ya Bongo Flava ni kuhusiana na huyo mrembo anaitwa Pipi Jojo. Huyo ni msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa chini ya usimamizi mzuri kabisa wa Chief Goodlove. Huyu ni moja kati ya jamaa ambaye anatoka hapa Bongo, anasema siku zote ana mkwanja mrefu, ana roll na mandinga makali na vitu kama hivi hapo. Sasa Pipi Jojo alikuwa chini ya huyu msanii as we know, pia ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana muziki wa Bongo Flava. That time pia wakati ana join na Chief Goodlove mambo yalikuwa ni mengi na hekaheka zilikuwa ni nyingi. Sasa kuna sitofahamu zikaingiliana baina ya hawa na ikapelekea kupigana chini, kila mmoja kufanya harakati zake. Namzungumzia Pipi Jojo pamoja na Chief Goodlove, and finally Chief Goodlove aka sign msanii mwingine anaitwa Scorpion pale Chief Loot Music, ambao pia ni record label anaimiliki mwenyewe Chief Goodlove. Sasa Pipi Jojo siku ya jana ameweza kufanya exclusive interview na moja kati ya radio kutoka Dar es Salaam inaitwa Clouds FM, The People's Station. So kwenye kipindi cha Double XL au XXL ambacho ni kipindi cha burudani. So amezungumza mengi ambayo mpaka sasa hivi yamebaki kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya issue ambazo amezungumza ni kuhusiana na yeye alivyoulizwa kuendelea kubaki au kutokuwepo pale Chief Loot Music, ni nini ambacho kingetokea, na anasema yeye angebaki kwa Chief Goodlove angempoteza either mama yake au career yake ya muziki. That's why akaamua aondoke. Lakini pia kwa upande wa YouTube channel yake ambayo hivi karibuni imeonekana kama kuna sitofahamu, views wanapanda na kushuka, inasemekana kama ile account haikuwa kweli. Na baada ya hapo Pipi Jojo amezungumza pia kwamba bana, ile account ya YouTube alifungua mwenyewe, and baadaye Chief Goodlove akamnyang'anya ile account baada ya sasa kugundua kwamba binti anaweza akaondoka muda wowote. So maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuja na komenti zake, kwa sababu huyu hapa Pipi Jojo ameelezea mengi sana kwenye hicho kipindi cha Double XL, amefunguka mengi na kufika stage mpaka ametoa machozi na vitu kama hivyo. So kitu ambacho watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kimekuja kuwashangaza na kuwauma sana. Na kama nilivyokuambia awali, Chief Goodlove bana ana msanii mpya tayari liko pale Chief Loot Music, anaitwa Scorpion, mmoja kati ya msanii ambaye aliwahi kushiriki BSS pia hapa anazungumzia Bongo Star Search na akafika level za juu kabisa. Nenda kamsikilize, nenda ka enjoy vitu ambavyo anavifanya, lakini cha kufanya lile pia kuenjoy vitu vizuri ambavyo Pipi Jojo anavifanya. Hii hapa ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, ndo sehemu pekee ambapo utapata update zote ambazo zitakazotokea, exclusive zote interview za hapa Bongo na nje ya Bongo pia utazipata kwa ukaribu zaidi. So for now mimi na sign out, tukutane kwenye taarifa na wakati mwingine.